Taarifa zetu za NTV adhuhuri. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amekashifu vikali hatua ya kufanyika kwa maandamano ya uharibifu wa mali. Hebu sasa tumsikize.
Changamoto ya mwisho ni changamoto ya watu ambao wanajificha kwa siasa, wakijisingizia ya kwamba wanatekeleza haki zao za kibinadamu na ya kidemokrasia, ili hali ni wahalifu, sio siasa wanafanya. Jana nchi yetu imekuwa katika hali ya hofu katika sehemu nyingi, kwa sababu kuna wenzetu wa Kenya ambao ni wahalifu na ni magaidi, lakini wamejificha katika siasa kuharibu amani, udhabiti na usalama wetu. Nataka niseme hivi, kwa muda mrefu watu wa siasa, sana sana wale ambao wamechaguliwa ama wale ambao wana wafuasi wengi, wamefikiria ya kwamba kwa sababu wanaungwa mkono na wananchi wanaweza kufanya uhalifu na hakuna hatua itachukuliwa. Na kama wale ambao mliona yale yametendeka jana katika Kenya, mtakubaliana na sisi kama serikali ya kwamba tusipodhibiti shida hii ambaye ni shida ya uhalifu ambayo umejificha kwa siasa, nchi yetu itaenda kuharibika na tunaweza kupoteza nchi yetu tukidhani ya kwamba ni mambo ya siasa yanaendelea. Mimi nauliza hivi, sisi zote tunajua tuko na shida za kiuchumi ambazo nchi yetu imepitia kwa muda mrefu. Wakati hii serikali imechukua hatamu, bei za bidhaa zilikuwa juu, mambo mengi yalikuwa juu, na mpaka hivi sasa Mheshimiwa Rais na serikali inapambana na jinsi ya kurejesha nyuma maswala ya uchumi ambayo yalikuwa yamezoroteka.